Lakini pia hivi karibuni tunaenda kuanzisha huduma za upasuaji wa moyo kwa wakubwa. Siku za nyuma zote tulikuwa mkisikia kambi za upasuaji wa moyo tulikuwa tukishughulika na watoto. Kwa hiyo safari hii sasa tunataka tuongeze hizi huduma, wigo hizi huduma twende na kwa wakubwa. Kwa sababu tatizo la moyo pia hata watu wazima wanayo. Tumekuwa tukiwarifaa wagonjwa kwenda JKCI ambapo kwa sasa kwenyewe tunaongezea msongamano kule, lakini na sisi pia kama hospitali ya Benjamin Mkapa tumeona tushirikiana na wadau kutoka nchi za nje, lakini pia Jakaya Kikwete tushirikiane nao kwa pamoja tuzianzishe hizi huduma hapa. Kwa hiyo tarehe 16 tunaenda kuanza kambi ya kufanya matibabu ya moyo kwa kupitia upasuaji, kwa maana ya kufungua kifua, lakini pia kule kwenye cath lab ambayo haihitaji kufungua kifua. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao watafanyiwa, watanufaika wengine bila kufunguliwa kifua, lakini wengine ambao ni lazima wakafunguliwe kifua watapaswa kwa watu wazima. Kwa hiyo niwaalike tu wananchi wajue hizi huduma zipo, wajitokeza kwa wingi waje wapate hizi huduma, na tutaendelea kuzitoa. Siku zote sisi tumekuwa tunaanzisha huduma na zinaendelea. Sisi hatuzungumzi na kuishia hapo. Nakumbuka nyie ni mashahidi, mlikuwa mkiulizia sana. Kwa mfano upandikizaji uroto tulizungumza siku nyingi na mlikuwa mkiniuliza, nikamwambia subirini, mambo mazuri yanakuja, na alitokea. Kwa hiyo tunayozungumza ni lazima yakatokee kwa kupitia uwezeshwaji wa serikali yetu iliyoko madaraka. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana sana tunapoadhimisha miaka 8 ya uwepo wa Benjamin Mkapa na huduma ambazo tumezianzisha hapa, lakini pia mjue tu kabisa kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na tutaendelea kuwatumikia wananchi kadri namna ambavyo Mungu atatujalia.